Simba Sports Club mpaka hivi sasa wameshaondoshwa katika michuano takriban ni miwili, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameshaondoshwa, na vile vile wameshaondoshwa katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Vile vile wamebakiza michezo mitatu tu kukamilisha msimu wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022 2023, na matumaini hakuna kabisa kwa Simba Sports Club kuweza kutwaa taji hilo la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu tena. Lakini kuna taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa, mazungumzo na maombi ya kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho kwa mabosi wa Simba Sports Club kwenye kikao ambacho waliweza kukaa siku ya jana. Ameweza kuwataka mabosi wa Simba Sports Club kwa msimu ujao anahitaji kusajili wachezaji watano tu muhimu ambao ni mshambuliaji na kiungo mkabaji, beki wa kati na winga na beki wa pembeni mmoja, ili waweze kutoboa kwenye michuano mbalimbali inayowakabili katika msimu ujao. Kikosi cha Simba Sports Club hivi sasa kimekuwa na uhaba wa beki. Ukija ukiangalia Joash Onyango ameomba kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club baada ya msimu huu kuwa umemalizika. Vile vile katika nafasi ya ushambuliaji Simba Sports Club wanahitaji kuwa na mshambuliaji mwingine ambaye ataweza kuisaidia Simba Sports Club katika michuano mbalimbali ambayo watakuwa wanacheza. Ukija ukiangalia mchezaji ambaye walikuwa wanamtegemea mshambuliaji John Raphael Bocco, naye ni maji ya jioni kabisa, umri umeenda, kiwango chake kimeshuka. Vile vile wana mshambuliaji mmoja ambaye amekuja katika dirisha dogo ambaye ni Jean Baleke kutoka Kongo, ameweza kufanya makubwa kwa muda mchache. Kwa hiyo kocha wa Simba Sports Club Robertinho ameweza kuwaomba mabosi wa Simba Sports Club waweze kumuongezea mshambuliaji ambaye ataweza kusaidiana na Jean Baleke katika msimu ujao kwenye michuano ambayo itawakabili. Vile vile kocha Robertinho ameomba aweze kupata kiungo mkabaji ambaye atakuwa anasaidiana na Sadio Kanouté pale kati kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu Simba Sports Club. Vile vile anahitaji beki wa kati pale kwa Joash Onyango kumekuwa na pengo kubwa sana. Vile vile wanahitaji winga na beki wa pembeni ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao. Hayo ni maombi ya kocha Robertinho kwenye usajili kwa ajili ya msimu ujao. Mpaka hivi sasa anahitaji wachezaji watano muhimu kabisa kwenye kikosi cha Simba. Namna gani ambavyo yeye ameshakana wachezaji wa Simba Sports Club, kaangalia kikosi namna ambavyo alikikuta na namna gani ambavyo ameweza kucheza nao kufika paka katika hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Vile vile ligi kuu Tanzania bara wako nafasi ya pili, na pia wameweza kuondoshwa katika michezo ya kombe la shirikisho la Azam katika nusu fainali kutinga hatua ya fainali, wameweza kuondoshwa na Azam FC. Kwa hiyo hayo maombi yake ni maombi ya kocha Robertinho kwa mabosi wa Simba kwenye kikao ambacho wamefanya siku ya jana. Nadhani mabosi watakaa na wasikilize mahitaji ya kocha huyu, kwa sababu aliweza kuomba pia muda wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na ana matumaini makubwa kwamba ataweza kupata matokeo na ataweza kutetea mataji ambayo Simba Sports Club wameyapoteza katika misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo maombi hayo viongozi wa Simba wanatakiwa kuyafanyia kazi, na muda ambao ameomba kocha Robertinho amesajiliwa tu kwa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Wewe ni mdau wa soka, vile vile unaweza ukawa ni shabiki wa Simba Sports Club. Kwa maombi haya ambayo ameyaomba kocha Robertinho wa Simba Sports Club kwa mabosi wa Simba ili waweze kumsajilia wachezaji watano muhimu. Je, maombi hayo ni sahihi kwa kuweza kukiboresha kikosi cha Simba kwa ajili ya michuano ya msimu ujao? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.